Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukiandika baada ya Diamond kuwa ameposti chakula. Hii naona ilikuwa ni dinner, sijui lunch, sijui nini, au sio?
Ilikuwa ni mchana hiyo.
Lakini yuko anakula na anakula hapa, anakula chips kavu,
Okay.
anakunywa na kinywaji chake cha Mirinda pale.
Mirinda, okay.
Kama tunavyojua kwamba ni ambassador wa Pepsi na vitu kama vile.
Okay.
Sasa kachumbari pia ipo kwa pembeni hapo na kanyama kamoja kakuku.
Na kanyama kakuku.
Unaona kapaja kakuku.
Okay.
Unaona sasa yani kwa kweli watu ni hatari.
Mambo ni hatari.
Harmonize mimi nashindwa kuelewa kwa nini Harmonize anamfanyia hivi bosi wake.
Mchokozi Harmonize.
Lakini huyu si bosi wake kabisa.
Bosi wake kabisa kamtoa kimaisha. Leo hii mpaka tunamfahamu Konde Boy.
Konde Boy.
Leo tunamjua kwa sababu bila Diamond huenda tusingemjua
Hata yani si hayo sio maneno yetu, ni maneno ya Harmonize.
Yeah.
Anasema kwamba Diamond ndo amenishika mkono.
Amenishika mkono.
Anasema kwamba salute kwa mwanangu. Diamond Platnumz kwa kunishika mkono.
Kwa kunishika mkono.
Kwa manake Harmonize mpaka leo, japokuwa haya maneno yapo, lakini mwenyewe anakiri kwamba Diamond ndiye aliyemtoa.
Yapo mtandaoni.
Sasa kwa nini sasa hivi mwamba anamfanyia visa sana?
Anamfanyia visa visa?
Sasa baada ya Diamond kuwa ameposti hicho chakula kama ambavyo nakiona hapo kabisa, Mirinda hii hapo, chips kavu hizo hapo, naona na kuku paja moja hilo hapo, kachumbari kwa pembeni ya kuzidi kama kawaida, mtoto wa Tandale.
Kachumbari ya kuzidi, matomato mengi
Huu ni yani kwamba sisi bwana ndo tumekulia haya mazingira.
Anakula Kiswahili Kama mama anavyosema kwamba mwanangu mimi mwanae Romy Jons na Diamond Platnumz chakula wanachokipenda ni wali maharage.
Pika mapiza, mabaga, manini, manini.
Pika chakula chote, lakini kama hujawekea wali na maharage hawaelewi show, wanasema hapo mimi sijashiba.
Hawaelewi kitu. Sasa manake wali maharage, wali maharage, ukisikia wali maharage, wali maharage unaona kabisa ni chakula cha kawaida, lakini watu wanakipenda.
Kwa mama yake anaishi maisha ya Kiswahili kabisa. Cha kawaida sana, yani Diamond ndio chakula chake pendwa.
Diamond ndio chakula chake. Sasa Harmonize bwana yeye akaja akaposti Sayona kwenye akaunti yake Instagram, alafu na kusema kwamba kiepe kikavu kuku na Sayona. Yani anasema kwamba kuku Alafu kwa Diamond huko kaposti
Kiepe kikavu na Sayona. Ameposti ni milinda yake kuku na kiepe
milinda yake kuku na kiepe kikavu, au sio?
Kikavu, yani.
Maanake unaposema kiepe maanake ni chips kavu, au sio?
Yeah, Kabisa.
Sasa anasema kwamba kiepe kikavu.
Okay.
Ila tu angekomea hata kiepe.
Angeonekana hamna tatizo.
Yani ni kiepe kikavu.
Kikavu.
Anasema kuku na sayo.
Kuku na Sayona.
Akasema kwamba zege kuku tomato nyingi na Sayona.
Unaenda wapi?
Zege kuku, yani zege kuku ni sasa na kiepe pia kikavu. Yani kwamba zege kuku, yani kiepe kikavu na kuku, alafu kwamba tomato nyingi na Sayona.
Tomato nyingi Na Sayona.
Akasema kwamba unaenda wapi?
Yanapo mimi sijamuelewa Harmonize.
Yani kwamba kati ya kiepe kikavu kuku na Sayona na zege kuku tomato nyingi na Sayona, kwamba yani ale kiepe kikavu na kuku pamoja na Sayona, au zege kuku, yani kwamba kuku, yani chips zile kavu pia na kuku na tomato nyingi na Sayona, yani kati ya vitu hivyo.
Sayona,
Hapa mwanzoni hakuweka tomato, lakini hapa kaweka tomato, kwamba je, wewe ungeenda wapi?
Kuweka tomato,
Sasa ukiangalia hapa kwa Diamond yeye, utaona kuna chips, yani kuna hizo zege, kuna milinda yake, kuna tomato nyingi, kwenye zege lile kuna tomato nyingi, alafu na kuku.
milinda yake, nyama. nyingi, Na kuku yake.
Sasa yeye Harmonize anamaanisha kwamba ukiweka zege kuku ukaacha tomato na Sayona, au ukaweka zege kuku, yani manake chips kavu na kuku na tomato nyingi, unaenda wapi?
Sayona, Tomato nyingi,
Sasa huyu yeye Harmonize anakuja kuweka kiepe kikavu kuku na Sayona, zege kuku tomato nyingi na Sayona, Unaenda wapi?
unaenda wapi? Kwa maana yake anakwambia anampiga jungu blaza yake, anampiga kaneno blaza yake kwamba
Inasema nini? Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye hana skendo skendo za kutoka na mademu na nini na nini, hana skendo kendo zile na nini, unajua zile.
Okay.
Kwa yeye anaamua kudili na mtu ambaye anaongelewa. Kwa kama ukimgusia huyu mwamba utalipuka na wewe.
Diamond Utaendelea kuongelea mtandaoni.
Kwa maana yake anaamua kufanya tu kumchokoza yani kwa lazima lazima, kwa sababu yeye hana kitu kingine ambacho anaweza kukifanya kikaendelea kikamfanya aongelewe sana mtandaoni. Sasa anachokifanya ni kutafuta kuchukua mashabiki wa mshikaji kwamba Diamond kafanya kitu. Unajua kwanza, unajua amemfollow bla zake Diamond.
Alafu ile ni mbinu ya usanii.
Alafu anakuwa anamuona kwamba Diamond kapost kitu fulani, kapost kitu hiki na hiki, kaongea hiki na hiki, ngoja nipite nacho hiki na mimi, umeona?
Ngoja nipite nacho
Kwa hiyo ile kufanya kile kitu mashabiki wanalipuka. Kuna nini nini, umeona ufanye kile hiki na hiki. Vitu kama mambo ni mazito sana.
Mambo mazito, mambo Sasa hapa naona huyu hapa kaja kaandika kwamba wenye akili sana ndo watagundua hii caption ya Harmonize kamsema Mondi.
Ni hatari sana kiukweli.
Nendeni Insta story na Mondi then mkasome caption ya Harmonize. Mtagundua Harmonize hawezi ishi bila Mondi.
Mashabiki hao au mashabiki wa Diamond itakuwa.
Mashabiki wa Diamond hao. Sasa kwamba kila mtu anataka bifu na Mtandale Boy. Sasa jamaa anasema kwamba sasa jamaa wa watu sijui atadili na mabifu mangapi. Si wamtafuta hata rais wa nchi jamani, wampunguzie kijana wa watu mzigo wa mabifu. Du, utazani wanawake walioachika.
Watu wa mabifu. Maana timu Diamond bana anaweza kwanza mara Alikiba kasema mediocre, si mediocre ameongea Diamond. Mara hapa naye anakuja na swala lake. Jamani jamani, watu wanasema mpunguzieni. Mashabiki wanataka wanamuonea huruma bosi wao Diamond.
Bosi wao Diamond. Huyu hapa anasema kwamba da, kweli umbea ni kazi, mpaka leo sijara. Umbea hatari.
Yupo Insta afu ajala afu anafuatilia stories zinaendeleaje.
Hii ni kazi.
Hii ni kazi kweli. Kabisa.
Sasa kwamba akasema da, hawezi kuishi bila Diamond, ameshikilia moyo wake.
Okay, kwamba huyu jamaa mwache afanye kwa sababu Sometimes ni mbinu za, kama ulivyosema, ni mbinu za kijeshi, ni mbinu za mziki, kwamba ili usipotee kidogo uendelee watu wanakuongelea ongelea mtandaoni.
hawezi kuishi bila Diamond.
Na Tanzania watu wanawahi sana kuwasahau watu. Yaani kama mfano wewe msanii usipofanya tukio, usifanye kitu ambacho watendea kukufuatia mtandaoni, ukakaa hata mwezi mzima kimya, waanza kuona labda umeacha kuongelewa. Kwa hiyo inabidi ufanye kitu ambacho kitakufanya kesho na kesho kutwa waendelee kuongelea wasanii. Umeona? Kwa hiyo ukikaa kimya ndio hivyo unapotea kiaina tu na wewe unakuwa huonekani.
Huyu anasema kwamba tatizo bado kuna mashabiki wa Mondi bado wanamfuatilia Harmonize. Na Harmonize pia anapima upepo hapo ili kwamba hapo tumieni akili, alafu kasha kwamba kasha ye honga mabegi ya mabeji ya umbea ili aongewe kama hivi. Ana maana gani huyu?
Kashahonga mabegi ya umbea, yani kashatoa hela ili aongelewe.
Anasema kwamba tatizo kuna mashabiki wa Mondi bado wanamfuatilia Harmonize. Na ni kweli?
Yeah, wengi sana. Wengi mno.
Mashabiki wa Mondi wanamfuatilia
Harmonize kwamba ajue kipi anachokifanya, kipi akafanyeje, ni nini.
Kwa hiyo mwenyewe anapenda.
Lakini wengine wakawa wanasema kwamba sisi hatutaki hata nyimbo za kina Alikiba, si kina Diamond, za kina Harmonize kwenda kuziangalizia Insta. Hatutaki kwenda YouTube kwa hapo kuongezea views. Watu wana mambo.
Huyu anasema kwamba hebu tuache sayona zenyewe mwisho ni chungu. Sasa kwamba huyu dogo mshamba kweli, Wopa akasema nyoka msariti. Kuna sasa kwamba yani yeye akili yake yote iko kwa Mondi, kafanya nini ili arushe vijembe. Kwa sasa kwamba da, nimeangalia hiyo posti ya Harmonize ina masaa 12 na hiyo ya Mondi ina masaa 12, which means Harmonize anatafuta kiki.
Waliposti muda ambao wanataka kufanana fanana kwa sababu alianzia Diamond akamweka Insta story alafu baadaye akamefuata Harmonize. Kwa watu ndio maana simu. Kwa hiyo maana yake huyu hapa kaamua kupita kwa bosi wake ili apate upepo wa muongelee zaidi na yeye.
Kuna mwingine anasema kwamba Diamond ni genius. Kila mtu anayetaka kufanya kitu chake kiende mjini ama azungumziwe sasa hivi hadi mastaa humu Bongo na East Africa lazima wakutaje. Aidha kwa kukejeli ama kwa namna yoyote atakavyofikiria yeye. Hakika wewe ni mfalme, hakuna kuwajibu hawa. Uendelee tu kubuni vipya, wao wafuate nyayo siku zote, wafuate nyayo zako siku zote. So itakuwa hawana mapya kwa tabia kama hizi. So wanajidumaza wenyewe. Alafu akamtagi pale Sallam SK, Lukamba, Babu Tale na nini na vitu kama vile.
Wasanii wote.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.